Twende katika kitabu cha Malaki kuanzia mstari wa 13. Malaki 3:13. Maandiko inasema ya you have spoken arrogantly against me, saying that, says the Lord. Yet you ask, what have we said against you? You have said it is fertile to serve God. What do we gain by carrying out his requirements and going about like mourners before the Lord Almighty? But now we call the arrogant blessed. Currently, we call the arrogant blessed. Certainly, we call the evildoers prosper, and even when they put God to the test, they get away with it. Then those who fear the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored his name. Ningependa unisomee mahali pale.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako leo. Ninaomba neno hili likawe la msaada katika mioyo yetu, katika maisha yetu, na hivyo pia Bwana ukatufanikishe na ukapatane nasi katika ibada hii. Nena na mioyo yetu ikapone, maana kusudio na lengo lako ni kutupa ushindi na kutupa utimilifu. Nyakati tulipokutazamia kwa bidii, tazama Bwana, ndiyo vita zilivyoongezeka, na wakati tulipokungojea ukatende, tulikaa kutofanikiwa, na hivyo maadui wakainuka wakanena. But I pray that our life, our time and our season may it come today, that you may fulfill your word for the honor and the glory of your name. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashiriki nawe neno la Bwana majira haya na wakati huu, maana kuna jambo ambalo Bwana angetamani likaweze kutendeka, na kuna umbali ambao Bwana aliyekusudia. Watu wengi na wahubiri wengi wanapoingia katika kifungu hicho kusoma ama kuyahubiri, huwa wanayahubiri mahali palipo na matoleo. Lakini nimeteremka hapo kidogo, maana kuna kitu ambacho ningependa tukakitazame na tukakione. Maandiko inasema ya kwamba Na watu wakainuka na wakaanza kusemezana. Katika mstari wa 13 neno linasema ya kwamba watu hawa wakaanza kusemezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wakaanza kuulizana, na sasa imekuwaje kwetu ya kwamba tunapokaa, wakati tunapomtumikia Bwana, we look like mourners to the wicked people. Twakaa kuhuzunika na watu wa kuhangaika na kufinyiliwa always. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba twakaa watu waliehangaika siku mingi, waliyeteseka siku mingi, wakawa wanaulizana, wakauliza, na kuna faida gani basi ya kumtumikia Mungu? Na kuna faida gani sasa ya kusimamia wokovu? Na kuna faida gani ambayo ya kusema mimi ni mtumishi wa Mungu? Kuna faida gani ya kujitolea kutoa vitu vyangu kumtumikia Mungu? Ikawa ni jambo ambalo wapendwa walikuwa wamefikia mahali pa kusemezana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanasemezana kwa sababu vitu walizozitazamia zikatendeke hazikuwa zinatendeka. Wakati walipotaka Bwana akawainue, ya kwamba yale waliyotazamia Bwana akaweze kuinua katika maisha yao, ya kwamba hayakuwa yanatokea. Wakati walipokuwa wakiangalia, tunangojea Bwana akaonekane katika upeo huu, ikawa ni kama Bwana ajitokeze. Bwana asifiwe sana. Na hivyo watu wakaanza kuulizana, kuna faida gani hii ya kumtumikia Bwana? Wakaanza kusemezana toka mioyoni, ni kitu gani hiki? Maana yale matatizo ninayoyapitia hata ni mengi kuliko ya watu wa mataifa. Hata magonjwa yanayonipiga ni mengi kupita ya wale watu hawajaokoka. Wakawa wanaulizana, hata njia ninazopitishwa ni ngumu kuliko zile za watu hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Na watu wakawa sasa wamefikia kiwango cha kuacha kumtumikia Mungu. Wakawa wamefikia kiwango hata cha kuachilia huduma. Maana katika neno hilo ukisoma hapo nyuma, maandiko inasema na Mungu aliwauliza, kwa nini hawanitumikii? Kwa nini hawamtumikii katika sehemu ya kumi? Kwa nini hawamtumikii katika matoleo? Kwa nini hawajitolei katika kutenda kazi yake? Akawa na maswali. Nao watu wakaanza kusemezana, hata tunapotekeleza twajipata katika matatizo kuliko yale tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakawa na maneno, watu wakawa na maswali, wakawa wanaulizana, na ni mpaka lini ya kwamba tutaenda na huzuni mbele za Bwana? Wakawa wanaulizana, na ni mpaka lini tutaenda na huzuni katika madhabahu? Tutaenda na huzuni mbele za watu, tutaenda na huzuni kwa watu wanaotembea nasi. Ikaonekana ya kwamba katika nyuso za wapendwa zilijaa huzuni, zilijaa kilio, zilijaa mateso, zilijaa mahangaiko kwa sababu ya mapito yao. Wakauliza, na kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wanauliza, na kuna faida gani? Na hili jambo likawa linaje? Maana tunapoelekea ya kwamba tukapate kufanikiwa, nakuta vita zimetokea na watu wamepigwa, wanaondoshwa. Bwana asifiwe sana. Tunapopata watu wanasema wacha tujitolee ili tukasimame na huduma upite, unapata ndio sasa watu wameonekana watu wa kupigwa na kushambuliwa. Unapata mapato yao yanashambuliwa. Inafika mahali wanauliza, na kweli ni Mungu tunatumikia ama tumeingia katika majaribio? Unapata maroho yananena waziwazi.
Wazi. Unapata mizimu inaongea waziwazi, inaanza kupigana na watenda kazi, kwa sababu kuna kitu ambacho mapepo na mashetani yamesimama yakazuilia. Wapendwa wakaulizana, nani mpaka lini? Wakauliza, tutaenda na huzuni mbele za Bwana mpaka lini? Wakauliza, tutamlilia Bwana kwa sababu ya familia zetu mpaka lini? Wakaulizana, tutamlilia Bwana kwa sababu ya ndoa zetu mpaka lini? Wakaulizana, tutamlilia Bwana kwa sababu ya watoto wetu mpaka lini? Tutamlilia Bwana kwa sababu ya chakula cha kila siku mpaka lini? Wakawa na kilio, they had a cry before the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kulia, maana kile walichotarajia hakikupatikana katika mioyo yao, kile walichotazamia hakikuonekana katika njia zao, kile walichongojea hawakukipata. Na hivyo wakaanza kuulizana, wakaanza kumlilia Bwana, wakaanza kugeuka, wakaanza kuachilia mapito, wakaanza kunungunika. Na hivyo katika maisha haya, it has come a time that we may see the salvation of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee mstari wa 14.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Watu wakaanza kuulizana na wakaanza kuambiana kumtumikia Mungu hakuna faida. Wakaanza kuelezana ya kwamba kumtumikia Mungu. Angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuambiana kumtumikia Mungu hakuna faida, kumtumikia Mungu ni kama hakuna kitu chapatikana, kumtumikia Mungu ni kama hakuna kitu chatokea, kumtumikia Mungu ni kama ni machozi tu. Bwana asifiwe sana. Wakawa wanaulizana, na hivyo ndivyo tunavyoulizwa na maadui. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo maisha yetu yanavyoulizwa. Tunaulizwa, hii kumtumikia Mungu kwako umepata nini? Hii kukaa ukienda kanisa masaa yote ni faida gani unapata? Hii kujitolea katika maisha yako ina faida gani? Ikawa tunaulizwa. Bwana asifiwe sana. Ikawa panakuulizana, watu wanataka kujua, watu wanataka kuelewa, watu wanataka wasikasikie, maana wanatarajia unapoenda katika nyumba ya Bwana ukatoke na kitu. Wanatarajia unapoenda katika uwepo wa Bwana usitoke vile ulivyoenda, bali ukatoke na jambo lililo tofauti. Wakaulizana, ni nini hii? Ni kitu gani hii? Ni mtendo gani haya? Ni kitu cha aina gani? Ya kwamba ni faida gani? What kind of benefit do you get? Bwana asifiwe sana. Wakauliza ni faida gani? Na hivyo wengi wetu tumeulizwa. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tumeulizwa ni faida gani tunayopata kumtumikia Bwana. Wengine tunaulizwa hata kushinda kanisani kwenu kuna maana gani? Hata kwenda kanisa kwenu kuna faida nini? Ni nini ambao imesaidika? Maana vitu ambazo labda umepata hauwezi kuwaonyesha. Bwana asifiwe sana. Maana ukipewa amani ya moyo utaenda kumwambia mtu nilipewa amani, atakuuliza iko wapi? Bwana asifiwe sana. Ukienda upewe furaha ya moyo, uende uambie umepewa furaha, wanakuuliza hiyo furaha iko wapi? Ukienda upate umepewa utulivu katika maisha yako, watakuuliza hiyo utulivu, si hata sisi tunatulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo yapatikana katika uwepo wa Bwana, na hivyo yapatikana katika uwezo wa Bwana. Watu wanaanza kukuuliza ni kumtumikia Mungu kuna faida gani? What is the benefit? Bwana Yesu asifiwe sana.
Walipoulizana mambo haya, ikawa katika kanisa la Bwana watu wameingia katika changamoto, watu wameingia katika mapito, watu wameingia katika nia, watu wameingia katika hali ambayo ni ya kuulizana sasa, what is it important? Na hivyo ndivyo nyakati mingi inapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamevunjwa moyo wakaacha kanisa kwa sababu waliulizwa, ni faida gani umepata tangu uende kanisa? Ni faida gani umepata tangu uokoke? Ni faida gani? Bwana asifiwe sana. Na kuzidisha, wanakwambia isipokuwa kwenda kupeleka pesa na sadaka zako hapo, ni nini ingine umepata? Sasa wanakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa kuna majira, ikawa kuna wakati, ikawa kuna njia, ikawa kuna nia ambayo Bwana alitamani ya kwamba watu hawa wakawa na maswali, maana kila nyakati wanaenda kwa huzuni, kila nyakati wanaenda kwa huzuni, kila nyakati wanaenda kwa huzuni. Wakaulizana ni mpaka lini, wapendwa? Wakaulizana ni mpaka siku gani? Na jambo hili limeingia katikati ya wapendwa, ikafikia kiwango cha watu kuzima, ikafikia kiwango cha watu kutotekeleza, ikafikia kiwango cha watu kutotembea katika ujasiri wa Bwana. Wakakaa wakiulizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaulizana, ni mpaka lini tutakaa katika matatizo haya? Mpaka lini tutakaa katika mateso haya? Mpaka lini tutadhihakiwa? Mpaka siku gani? For how long? Bwana asifiwe sana. Na ninajua ya kwamba maneno haya yamefika katika maisha yetu, ni vile labda hamtaki kusema ukweli. Bwana asifiwe sana. Ni vile ya kwamba katika maisha hakujapatikana nia, hakujapatikana njia, hakujapatikana mwongozo, that we find ourselves in such condition. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba wakati wana wa Mungu walipopigwa kwa maneno haya, Biblia inasema wakaitana na wakaketi chini, wakaanza kusemezana, wakaanza kuelezana, wakaanza kushuhudiana, wakaanza kuambiana vile Bwana anavyotenda na vile Bwana alivyotenda na vile Bwana alivyo na vile maadui walivyokuwa wakisema. Bwana asifiwe sana. Maana tutakapopatana ama watu wanapopatana, utapata lazima washuhudiane, wasemezane yale mapito wamepitia, wasemezane zile vita ambazo wamezipitia, wasemezane zile nia ambazo wamezipitia, na hivyo kwa matendo yale, na hivyo kwa njia ile, na hivyo kwa wokovu ule, utapata mambo yamebadilika, utapata njia imebadilika, utapata maono yamebadilika, utapata hatima imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaketi na wakasemezana. When they were speaking, walipokuwa wakisemezana, Bwana naye akasikiza. Walipokuwa wakisemezana na walipokuwa wakiongea, naye Bwana akasikia, akasikia maneno yao. Wakati tunapopitia katika changamoto, wakati watu wanapotudhihaki kwa ajili ya kanisa, wakati watu wanapokudhihaki kwa ajili ya kumtafuta Mungu, wakati watu wanapokudhihaki kwa ajili ya njia za kuutafuta uwepo wa Bwana, unapata ni rahisi nyakati mingi kuvunjika moyo na kutoka katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Utakapoulizwa ni nini umepata tangu uokoke, utakapokuwa ukiongeleshwa na watu waliye wa giza, na maandiko inasema ya kwamba ukisoma mstari ulio hapo chini unasema na watu waliyekuwa wa giza wanaonekana kufanikiwa kutuliko. Hebu soma mstari huo.
But now,
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
haya,
Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tunapotazama, when we arise to look, tunaona watu walio waovu wako heri kutuliko. Tunaona watu wale ambao wako nje ya kanisa na wako nje ya wokovu wanakaa kufanikiwa kutuliko, wako heri. Bwana asifiwe sana. Tunapotazama katika operation zao, tunapotazama katika njia zao, twapata wale ambao wasiyemtumikia Bwana wanakaa kufanikiwa kutuliko, wanakaa kufaulu kutuliko, wanakaa kuinuliwa kutuliko, wanakaa kubarikiwa kutuliko, kwa sababu mipango yao wanapoenda kutafuta wanapata, wanapoenda kulia wanapewa, wanapomjaribu Mungu wanapokea. Lakini kwetu tunaomtumikia Bwana, twakaa kwenda mbele za Bwana na huzuni kila siku, twakaa kwenda mbele za Bwana kwa machozi kila siku, ya kwamba Bwana twakulilia kwa ajili ya hii. Lakini watu waovu hawaenendi kwa kulia, wanaenda kwa kujaribu, na wanapojaribu wanapokea, wanapojaribu wanapata, wanapojaribu wanapokea, wanapoenda mbele za Bwana wanapata kile wanachokitaka, wanapata kile wanachokitazamia. Wanamwambia Bwana tunataka hivyo, na hivyo inakaa kutendeka kwa haraka, inakaa kuonekana kwa haraka. Lakini sisi ambao tunaomtegemea Bwana yakaa kuchelewa, tunaomba tuinuke, lakini hatuinuki, twajipata pale pale. Inafunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba jambo kama hili ninajua ya kwamba linavunja moyo, ninajua hali kama hii, ninajua ya kwanza na yarejesha. Wakati unapojitolea kwa bidii sana, ndiyo panatokea watu wa kukwaza na kukurudisha nyuma. Wakati unapoamua kwenda kuleta vitu vyako kumtumikia Mungu, ndiyo panatokea matatizo yanayohitaji hizo vitu. Ya kwamba kwa kutafakari na kwa kutazama wakosa kufikia. Sasa yafika mahali wauliza, hata kumtumikia Mungu ni kwa machozi, hata kumtumikia Mungu hakuna faida, hata kumtumikia Mungu ni kama hakuna faida. Ningependa nikwambie leo ya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, hata kama yakaa hatujapata chochote, yeye Bwana ako mahali pale akiyatazama matendo ya watenda kazi na matendo ya wenye haki. Maandiko inasema ya kwamba na wakati wenye haki walipopatana na wakaanza kusemezana, naye Bwana akachukua kitabu cha kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Bwana akaenda kuweka kitabu. Walipoanza kusemezana, walipoanza kuongea, walipoanza kuambiana, wakati walipoanza kuulizana, yale unaoyapitia ndiyo ninayoyapitia, wakaanza kuelezana vile walivyojitolea katika Bwana, vile walivyotenda mambo yao katika Bwana. Naye Bwana akachukua kitabu, kukaanza kuandikwa kitabu, kukaanza kuandikwa matendo, kukaanza Leo kile unachokitenda katika nyumba ya Bwana leo, si ya kwamba wakitenda bure, kuna kumbukumbu inayoandikwa. Hebu soma maandiko mstari huo ulio hapo chini, ya kwamba Bwana akaweza kuonekana.
Ndipo waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
Wale ambao wamchao Bwana wakaanza kusemezana wao kwa wao. Ikifikia mahali tuanze kuulizana sisi ambao tumeokoka, ina maana kuna mahali tumeishi kufika. Bwana asifiwe sana. Inaonyesha kuna mahali tunaishi ya kwamba na mahali tunaelekea si pazuri, na mahali tunaelekea ni kama si sawasawa, na mahali tunaelekea ni kama hatufanikiwi, na mahali tunaelekea ni kama hatubarikiwi, na mahali tunaelekea ni kama milango ifunguke, mahali tunaelekea ni kama baraka za Bwana asiandamani nasi. Wakaketi chini wakaanza kusemezana na wao. Ningependa nikwambie leo ya kwamba wewe kama mpendwa, utakapoanza kusemezana, usiende kusemezana na mtu wa mataifa, enda utafute mjakazi wa Bwana. Kama wewe vile ulivyookoka, tafuta mtu aliyeokoka, ndiyo muanze kusemezana, maana mtakapoketi naye Bwana atasikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mtakapokaa mkianza kuulizana matendo ya Bwana, mkianza kuulizana mapito yenu, mkianza kuulizana njia zenu, naye Bwana ataanza kusikiza. Na maandiko inasema ya kwamba atakapokuwa akisikiza. Hawa ni watu wawili wameokoka, ni watu wawili walio katika utendakazi wa Bwana, ni watu wawili wanaomtafuta Bwana, ni watu wawili wanaotaka kwenda katika ushirika wa Bwana, ni watu wawili wanaotaka kumuona Mungu. Sasa wameketi pamoja waanze kusemezana, wameketi pamoja waanze kuelezana, wameketi pamoja waanze kutiana moyo, wameketi pamoja waanze kuambiana matendo ya Bwana. Maandiko inasema ya kwamba nacho kitabu kitachukuliwa. Soma, endelea.
naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Naye Bwana akasikia walipoanza kusemezana wale ambao wamchao Mungu, na kitabu cha haki kikaandikwa mbele zake. Ningependa nikwambie mchana wa leo ya kwamba kuna kitabu cha haki cha kumbukumbu, ya kwamba yale mambo uliyoyatenda na unaoyatekeleza, unaposemezana na watenda kazi wa Bwana, kuna kitabu cha kumbukumbu ya kwamba matendo ya Bwana uliyoyatenda na vitu vya Bwana uliyozitenda kwa ajili ya Bwana zitaandikwa na zitawekwa wakati utafika mbinguni. Hata kama ulimtumikia Bwana kwa machozi, utazipata na utapata kufurahia, utapata kushangilia, utapata kufurahia, utapata kuyatangaza matendo ya Bwana. Ningependa nikwambie leo ya kwamba kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha ukumbusho kinapoandikwa mbele za Bwana, kitabu cha haki kinapoandikwa mbele za Bwana, hakuna wa kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Hamani alipotaka kumuua Agai, alipotaka kumuua Mordekai, maandiko inasema ya kwamba na mfalme akakoseshwa usingizi na akaingia katika vitabu zilizoandikwa haki za watenda kazi, zilizoandikwa haki za wahuduma wa mfalme, akakoseshwa usingizi ili aingie katika vitabu, ili Ingie katika upelelezi, waliyekuwa wanapanga mauti kikabadilishwa na kikakuwa maisha ya mwingine. Aliyekuwa afe akaishi na aliyekuwa aishi akafa. Wakati vitabu vya kumbukumbu zilivyochukuliwa, wapendwa, ningependa kunena nanyi, maana majira haya twahitaji kutenda na kutekeleza pasipo na kuchoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoanza kusemezana na mtu asiyeokoka, mambo hayo yataonekana ujinga na upumbavu kwao, na watakuvunja moyo na watakuondoa. Watakwambia hiyo ni kunyanyaswa na ni kunyang'anywa. Watakwambia hiyo unaenda ni kwamba haina faida yeyote, ni kwamba haina manufaa yeyote. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati walipoanza kusemezana, kitabu cha haki na kumbukumbu kikachukuliwa, na hicho kitabu ndio kilichomwokoa Mordekai. Wapendwa, ningependa nikwambie leo, hata kama hukumu yako imepitishwa, Bwana anaweza kuibadilisha kwa sababu ya kitabu cha kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Hata kama mambo yako yamepitishwa ya kwamba haiwezi na haiwezekani, Bwana anapoyatazama matendo yako anaweza kuleta kumbukumbu ya matendo mema na njia njema ambazo ulizozipitia na hatua ulizozipitia. Wakati Bwana anapotazama, wakati Bwana anapoangalia, wakati Bwana anapopeleleza, anayaona matendo yako yaliyo ya haki, anaona vile ulivyojitolea. Mfalme aliangalia tu akaona wakati mmoja jamii, kuna watu waliyepanga njama ya kwenda kummaliza mfalme, naye mtumishi wa Mungu Mordekai akaenda akamwambia ya kwamba na kuna watu waliyepanga kukumaliza mfalme, na hakutendewa chochote. Mfalme akaokoka toka mikononi mwa mauti, akaondolewa nyakati zake, na hivyo siku zikakaa, miaka ikasonga, masiku yakasonga, na wakati wa mateso ya Mordekai ikafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuondolewa ukafika, lakini kwa sababu ya kitabu cha kumbukumbu, wapendwa, kile chochote unachokitenda kwa ajili ya kazi ya Mungu haupotezi wala hakipotei. Bwana asifiwe sana. Chochote unachokitenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu hakiwezi potea, bali vyote vyawekwa katika kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Kile kinacho mahali ambapo tunakosea kidogo, badala ya kwenda kunena na watu walio katika imani kama sisi, tunaenda kuongea na watu wasio wa imani. Hapo ndio tunakosea. You find we don't share it with our brothers. We don't share it with our